Mtazamaji wa Global TV, tupo katikati ya mji wa Babati mkoa wa Manyara ambapo limetokea tukio la kushangaza kiasi. Mwanaume mmoja amekutwa ameganda katikati ya barabara huku akiwa na mwavuli wake asijue pa kwenda wala anapoelekea. Na kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo wanasema alipokuwa akizungumza alikuwa akitaja jina la mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mariamu. Na hili ndilo ambapo eneo ambalo alikuwa amesimama kijana huyu ama mwanaume huyu ambaye kwa haraka sana hajafahamika kwamba alikuwa ni nini hasa ambacho kilikuwa kimemsibu. Sasa je, mwanaume huyu alikuwa akijishughulisha na nini? Tunakwenda kutazama kile ambacho wamekizungumza mashuhuda wa tukio hili.
Mimi naitwa Joshua Jackson Makwa, ni mkazi wa Babati. Kwa hichi ambacho kimetokea kwa kweli kinashangaza.
Umeshuhudia nini?
Mtu huyu ni mzima mwanzoni, ila kinachoonekana leo ni kitu cha ajabu sana ambacho kimeshangaza jamii ya Babati kwa hali ambayo anaonekana, kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa hivi. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa kwamba ni nini kinaendelea.
Ulishawahi kumuona awali kabla siku ya leo?
Mtu huyu ni mtaalamu wa masuala ya studio, ana ofisi yake na kama hivyo anaonekana nguo ameziweka barabarani. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa tafrani ya namna gani ambayo imetokea.
Pengine historia yake kidogo inafahamu, labda alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli historia yake sifahamu sana in deep, ila ni mkazi tu ambaye anapambana, ni mfanyakazi wa kawaida hapa Babati kama tunavyopambana sisi bodaboda. Mimi kama mimi tukio hili nalitafsiri kama nguvu za kishirikina. Yaani ni hali ambayo ni kama uchawi ambao au aidha ni matatizo ya akili ambayo imempata mtu huyu. Mtu huyu kwanza amepigwa na kitu kizito. Yaani in short ni kitu kizito kimempiga kwa sababu hata ule mkono unaonekana haushuki akiwa ameshikilia ule mwamvuli. Kwa hiyo ni hali ya sintofahamu kwa ukweli. Labda cha kufanya tu serikali iingilie hili swala kati, apewe msaada wa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukiangalia milango ya fahamu yote inafanya kazi. Ni mtu mwenye afya, ana kitambi kizuri kama anavyoonekana, ni yuko smart. Kwa hiyo labda serikali au msaada wa kijamii yote iingilie kati ili iweze kumsaidia.
Mimi naitwa Philibian John, ni meneja wa Mass Security hapa. Kilichotokea ni kwamba huyu mtu anaitwa Timoteo. Timoteo huwa anafanya kazi za studio. Waimbaji huwa anakuja hapa anachukua nyimbo, tukimfahamu kwa hivyo na kwa wema tu. Lakini siku mbili hizi Timoteo kwa kweli kilichomtokea hatujakijua. Alianza kupiga kelele usiku, mara mchana huwa anatokea tu asisalimie tu, lakini baada ya muda Timoteo ndio hivyo ameanza kutoka nje kama ulivyomwona leo. Kwa hiyo ana siku 5 leo akihangaika hivyo, lakini kimsingi hatujui kitu gani kilichomsibu, ila huwa akimtamka sana mwanamke mmoja aitwa Mariam.
Pengine huyo Mariamu nyewe mmebahatika kumfahamu?
Huyo Mariamu sisi hatujamfahamu kwa sababu huwa anakuja na anaondoka.
Huyo Mariamu
Ndio, wanakuja hapo ni rafiki yake.
ni nani wake pengine
Ni rafiki yake. Kwa hiyo hata usiku kucha huwa akimtamka sana huyo Mariam. Tamka sana Mariam. Na huwa usiku wa kuamkia leo alipiga sana kelele sana mpaka tukamfungia ndani. Kwa hiyo kwa leo ndio hivyo mmemkuta hapo akiwa ametupa nguo zake pale, na hatua ya kumbembeleza na kumrudisha ndani ilipofika mbele yenu. Kwa kweli sisi tunavyoona ni kama mtu amechanganyikiwa, na hatuwezi kuelewa ni kitu gani kilichomchanganya. Na hizi siku mbili hizi tatu mwenendo wake kwa kweli ulibadilika, na vile alivyosimama na mpaka hata sasa nafikiri anaendelea kusimama. Sielewi kwa kweli ni kitu gani kilichompata, lakini kwa ujumla amechanganyikiwa. Na mtu anafanya biashara yake vizuri tu kila siku. Kuna watu wengi sana wakija hapo wakiimba, anawachukua anawarekodi kwenye studio yake.
kwenye studio yake?
Basi tulimfahamu kwa hivyo. Na hao watu wengi hata hapo huyu mama lishe akipata faida sana, kwa sababu wakija pale wanakula, wanaendelea na nyimbo.
Kweli tulimfahamu kwa hivyo, ila ni mtu mwema mno, pole mno. Kwa kweli kwa sasa hivi tumechukua hatua ya kwanza kumpeleka kwenye maombi. Hapa tulipo bajaji imechukuliwa, tunampakia bajaji, tunampeleka kwenye maombi.
Ndugu zake mnawafahamu?
Ndugu zake tumeshawapigia jana simu, wako Tabora, sio watu wa hapa. Kwa hiyo watatoka Tabora watakuja hapa kuja kumsaidia ndugu yao.
Hapa Babati anaishi mwenyewe.
Hapa Babati kwa kweli anaishi mwenyewe, lakini na kaka yake ambaye jana ndio tulibahatika kupata namba zake na tulimpigia. Kwa hiyo huyu Mariam anayemtaja yuko Kateshi, hatumwelewi vizuri,
Huyo Mariamu anayemtaja hamjabahatika kuwasiliana naye?
hatujawasiliana naye. Tukio kama hili linaweza kaleta tafsiri nyingi, kwa sababu usiku kucha akimtaja mtu mmoja tu na mpaka saa hizi sasa ndio hii amepoteza kauli, sisi tunaweza tukachanganya labda na mambo ya ushirikina kidogo na nini. Kwa hiyo mambo ya shetani yako kule ndani yake. Ndio maana saa hizi tumeamua kumpeleka kanisani aombewe, ili tuone kama hiyo kasi itapungua kwa kiasi gani.
Poleni sana.
Asubuhi, usiku amesumbua. Asubuhi aliondoka pale, vaa viatu vyake akapandisha huko kanisani, kanisa la Jua. Ameenda kusali, amerudi, ametaka pale chakula amepewa, hajala. Ndio hiyo sasa ametoka barabarani. Kwa kweli inatusikitisha sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.